Kikosi chetu kimewasili hapa Morogoro mara baada ya kuanza safari kutoka pale jijini Tanga, ambapo tulikuwa na shughuli moja tu, shughuli ambayo ilitupeleka pale kuhakikisha tunachukua ubingwa wa ngao ya jamii, na hatimaye hilo tumefanikiwa. Tumemfunga Singida Fountain Gate, lakini pia tumemfunga Mtani na kuchukua taji hilo. Mengi yamezungumzwa, mengi yamekuwa yakisemwa, lakini hatimaye sisi ndio mabingwa, lakini hatimaye sisi ndio tumechukua taji hilo. Kikosi chetu dakika chache zilizopita kimewasili hapa Morogoro kwa ajili ya kuweka kambi ya siku mbili kabla ya kwenda kucheza mchezo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Mtibwa Sugar. Mimi si mzungumzaji wa vitu vingi wala si mtu ambaye nitazungumza maneno mengi. Pembeni yangu niko na meneja wa habari wa klabu yetu Ahmed Ali, ambaye yeye ndio atazungumza vitu vingi na atatupatia taarifa nyingi. Ahmed, habari yako?
Safi kabisa.
Kwanza pole na safari. Safari ilikuwa ndefu kutoka Tanga mpaka hapa Morogoro, kilomita nyingi, masaa kadhaa tumetumia njiani. Kiujumla, kwanza safari ilikuwaje?
Ya safari ilikuwa nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama Morogoro, ambacho ni kituo chetu cha kazi kwa wiki hii, kwa maana ya kwamba tumekuja hapa Morogoro kujiandaa na mechi ya kwanza ya Ligi Kuu NBC Tanzania Bara baada ya ufunguzi wa pazia la ligi hiyo, kwa maana ya ngao ya hisani. Sasa tunakwenda kuanza rasmi mikiki mikiki ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunakwenda kuanza na Mtibwa Sugar katika uwanja Manungu. Tumekuja hapa Morogoro ambapo tutaweka kambi kuanzia leo siku ya Jumatatu, Jumanne, Jumatano na Alhamis tutaelekea Turiani kwa ajili ya kwenda kuwafuata Mtibwa Sugar.
Hebu tuambie sasa, kikosi safari yake ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam kwenda Tanga. Kile ambacho tumeenda kukifata Tanga tumefanikiwa?
Ya tumefanikiwa pakubwa. Lengo letu lilikuwa ni kuchukua ngao ya hisani, kitu ambacho tumefanikiwa, tumeipata ngao ya hisani. Wakati tunatoka Dar es Salaam tunanyanyua mguu kwa mara ya kwanza, tukasema tunakwenda kuchukua ngao ya hisani, na kweli Mwenyezi Mungu ametusaidia, tumeipata ngao ya hisani. Haijakuwa rahisi kuanzia mechi ya kwanza dhidi ya Singida Fountain Gate, mechi ilikuwa ngumu, lakini hatimaye tukapata ushindi. Mechi ya pili dhidi ya mtani wetu, mechi ilikuwa ngumu, lakini hatimaye tukapata ushindi. Yote kwa yote, lengo letu lilikuwa ni kuchukua mataji yote ambayo tunakwenda kushindania msimu huu, lakini kama haitoshi, tulitaka kuanza vizuri msimu huu mpya wa mashindano, na kuanza vizuri msimu wa mashindano ni kuanza kwa kuchukua ngao ya hisani ambayo tumechukua. Kama taasisi tumeridhika kwa kile ambacho kimetokea Tanga, tumechukua ngao ya hisani. Sasa tunajipanga kwa ajili ya mambo mengine huko mbele.
Tuanzie hapo hapo kama taasisi. Yamekuwa yamezungumzwa maneno mengi sana. Timu imesajili vizuri, wachezaji wana majina makubwa, pengine wametoka kwenye klabu kubwa, lakini imepata sehemu nzuri ya kwenda kufanya maandalizi ya msimu kwa maana pre-season Uturuki, lakini inaonekana performance sio nzuri kwenye mchezo dhidi ya Singida Fountain Gate, lakini pia kuna mchezo wa fainali dhidi ya Yanga. Kama taasisi tumelizika na hicho ambacho tumekiona? Kama taasisi tunasemaje kuhusiana na hiki ambacho kinazungumzwa nje ya taasisi?
Taasisi yoyote huwa inakuwa na malengo, na sisi Simba malengo yetu ilikuchukua ni ngao ya hisani ambayo tumechukua. Maana yake ni kwamba malengo ya taasisi kwa 100% yametimia, na tulihitaji kuchukua ngao ya hisani ili tuweze kutengeneza mwanzo mzuri wa mashindano. Inawezekana watu hawakuridhika na kiwango cha timu kulingana na performance, lakini lazima tuwakumbushe kwamba ile ilikuwa ni mechi ya kwanza ya kiushindani dhidi ya Singida, mechi ya pili ya kiushindani dhidi ya Yanga. Usitegemee mechi ya kwanza ya kiushindani ukaona kila kitu kizuri cha timu. Bado timu nyingi zinajitafuta hapa kuelekea kwenye ubora wake. Timu zitakuja kukaa sawa pengine mechi ya 10, wengine mpaka wanamaliza raundi ya kwanza ya ligi husika bado hawajakaa sawa sawa. Kwa hiyo usitegemee Simba, pamoja na ukweli ya kwamba tumesajili wachezaji wengi, wachezaji wazuri kutoka vilabu vingi, lakini usitegemee ndani ya muda mfupi timu ikacheza ikapata matokeo na wewe ukaridhika ukafurahi kila kitu, ni ngumu. Kwa sasa lengo lilikuwa ni kutimiza lengo kuu, kwa maana ya kuchukua kombe, kuchukua ngao. Baada hapo sasa tuanze kuitengeneza timu ambayo Itapata matokeo ya ushindi pamoja na furaha. Na mimi niwaambie tu wana Simba ya kwamba zile zilikuwa ni knockout stage, ziko namna yake ya kucheza, na ndivyo ambavyo Simba tumecheza, tumepata matokeo. Hatukucheza vizuri, hatujafunga goli hata moja, lakini nini tulihitaji? Tulihitaji ngao ya jamii ambayo tumeipata. Sasa Mwalimu Robertinho anayo kazi kubwa ya kutengeneza timu ambayo itakwenda kutupa furaha pamoja na matokeo. Kwa sasa tuna timu ya kupata matokeo ambayo tumeiona Tanga inacheza vizuri, inapata ushindi, tunasonga mbele. Mwalimu ana kazi sasa kuanzia mechi inayokuja ya Mtibwa Sugar, na tuna siku tatu hapa za kuiandaa timu kwa ajili ya kucheza mpira mzuri. Na shida moja ambayo Simba huwa inatusumbua, tayari wana Simba wana falsafa zao katika vichwa. Falsafa ya mpira mzuri, mpira biriani, ndio huo wanataka kuliona hilo. Na ndio maana hata ushinde goli ngapi kwa upande wa Simba, kama haujapiga pira biriani bado haujaridhika. Lakini lazima tubadilike kulingana na mazingira. Tunatafuta nini? Tunatafuta ubingwa. Tumeupata ubingwa, tunaelekea sasa kwenye maandalizi ya kutafuta pira biriani. Kwa sisi kama taasisi, kama Simba Sports Club, kuanzia kwenye bodi ya wakurugenzi kuja kwenye management, tumeridhika kwa sababu malengo yamefikiwa. Haya mengine tunawachia watu waendelee kujadili, kutoa maoni, tutachukua, tutafanyia kazi, lakini malengo yamefikiwa.
Mwisho, miongoni mwa vitu ambavyo vilitukwamisha msimu uliopita ni sare nyingi, licha kuonekana kupata matokeo mazuri, na miongoni mwa timu ambayo imekuwa kama kikwazo kwenye nyakati tofauti tofauti na haswa kwenye kiwanja chao cha nyumbani ni Mtibwa Sugar. Mechi inayofuata dhidi ya Mtibwa Sugar, maoni yako ni nini? Nini ambacho wachezaji wanazungumza? Nini ambacho benchi la ufundi limekwambia? Nini ambacho umekiona kwenye kempu yetu?
Msimu huu tunataka kushinda kila mchezo, na msimu huu tunasema kwetu Simba hata sare ni haramu, achilia mbali kupoteza. Yani ile sare ile kwetu Simba ni haramu. Tunahitaji kushinda kila mchezo safari hii. Tunahitaji kupata matokeo chanya kwenye kila mchezo. Hatuhitaji kupoteza, hatuhitaji kupata sare. Na kwa nini tumeweka malengo hayo? Kwa sababu tunahitaji ubingwa msimu huu, na ubingwa unapatikana kwa kushinda mechi zote. Kwa hiyo tunaelekea kwenye msimu wa ligi tukiwa na ambition ya kwanza ya kushinda kila mchezo. Na kwa timu ambayo tumesajili uzoefu na ubora wao, tunaamini kila kitu kinawezekana. Watu wanaweza wakachukulia poa, lakini tuwaambie tu kwamba katika timu ambayo ina wachezaji wazuri Afrika Mashariki hii ni Simba Sports Club. Hawa wachezaji baada ya muda mfupi sana kila story itabadilika katika nchi yetu hii. Kila mmoja atakuwa anazungumzia ubora wa hawa wachezaji, kwa sababu hatukuwachukua wachezaji waje wajaribu, tumewachukua wachezaji ambao tayari wana uwezo mkubwa. Kwa hiyo baada ya muda kila kitu kitakaa sawa, na wala sio muda mrefu sana. Tutaanzia hapo Manungu tu. Mechi itakuwa ni ngumu dhidi ya Mtibwa Sugar, ni kiwanja kigumu, lakini kwa Simba safari hii tumejidhatiti kushinda kila mchezo. Na ili upate ubingwa lazima ushinde kila mchezo, tena michezo migumu katika viwanja vigumu. Na mechi yetu ya mwisho tulipata ushindi wa bao 3 pale Manungu, na tunaelekea tena Manungu siku ya Alhamisi tukiwa na ari kubwa ya kupambana kuhakikisha kwamba tunapata ushindi. Na mimi niwaombe tu wana Simba tushikamane sana msimu huu. Tuachane na maoni na maono na mawazo ya watu, Simba si imefanyaje msimu huu. Simba tunachokihitaji ni ubingwa tu, hatuna kitu kingine. Focus yetu ni ubingwa tu. Yaani safari hii ndio tunasema punda afe mzigo afike. Kama tulivyofanya Tanga, punda amekufa mzigo umefika. Ndivyo hivyo hivyo kwenye mechi zetu. Tunaanza kazi Manungu hapo dhidi ya Mtibwa Sugar.
Kikubwa tuwakaribishe mashabiki zetu ambao wapo karibu na mkoa huu wa Morogoro kujitokeza kwa wingi siku ya Alhamis kukishuhudia kikosi chetu, kukipa nguvu kikosi chetu na kukaa karibu na wachezaji wetu, kuhakikisha wanakuwa wachezaji wa 12, kuhakikisha wanatoa nguvu yao, kuhakikisha wanakuwa pamoja na sisi ili kuweza kupata point 3, ili kuweza kupata ushindi mkubwa katika mchezo huo wa kwanza wa ligi kuu ya NBC. Mimi ni Tobias Sebastian ambaye nilikuwa na meneja wa habari wa klabu yetu Ahmed Ally.